Ninawi, lakini kukataa kwake kulimsaidia? Alijiongezea matatizo tu, alijichelewesha mwenyewe. Wewe unafikiri kumezwa na samaki? Watu wanaogopa tu shombo ya samaki akiwa nje. Eh? Hawa tu samaki watu wanasema ana shombo, ukishakula unanawa na sabuni. Eh? Unakisha umenawa na sabuni vizuri. Sasa wewe hebu fikiria kwenye matumbo humo ndani, matumbo ya samaki kuna harufu ya namna gani? Alafu akakaa siku 3. Sasa taabu yote ya nini? Si utii tu ndugu yangu, si ukubali tu. Maandiko yanasema kwenye Isaya, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa, anasema mtaangamizwa kwa upanga. Unajua tunachotakiwa kuelewa wapendwa, sisi tu kazi ya mikono ya Mungu. Mungu ndiye aliyetuumba. Hivi kama umetengeneza kitu chochote sitafananishwa na vyombo tu vya udongo vya mfinyanzi vilivyotengenezwa. Je, chungu ambacho umekiumba wewe umekitengeneza kinaweza kukwambia usinipeleke kwenye moto, usinipikie maboga? Kitakwambia? Lakini cha kushangaza sasa, unaona sisi tunakuwa wagumu wa kutii mpaka pale tunapochukuliwa hatua nyingine. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu pia kwa kuona hilo la umuhimu wa kuwa katika ufalme wa Mungu, anasema tubuni na kuiamini Injili, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Dalili zote zinazoonyesha kwamba tuko siku za mwisho, na sio tu siku za mwisho, tuseme ukingoni mwa siku za mwisho. Dalili zote zimeshaonyesha. Dalili zote ambazo Yesu alisema manabii waliotabiri zimekwisha onekana. Kuna mambo ya kushangaza yanayotokea, lakini tayari Yesu alishawaambia wanafunzi wake, myaonapo mambo haya changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa maana ukombozi wenu umekaribia. Mkiyaona hayo mjue yupo malangoni, yani karibu, yu karibu kuja, yu karibu kurudi. Inashangaza sasa hivi kuona watu ambao wanasema wanaamini juu ya mafundisho ya Yesu, ikiwemo hii hotuba ya mlimani, wanayoyafanya hayaendani na mambo yaliyomo kwenye ufalme wa Mungu. Unajua sasa hivi hata Injili imewekewa ugumu sana. Haijawekewa ugumu na watu walioko nje, lakini imewekewa ugumu na watu walioko ndani. Watumishi ambao wanasema wapo katika ufalme wa Mungu, lakini hawaiheshimu katiba iliyoko kwenye ufalme wa Mungu. Waamini ambao wanasema wapo katika ufalme wa Mungu, lakini hawaiheshimu katiba, hawakubaliani na kanuni za ufalme, hawakubaliani na miongozo ya Yesu Kristo.
Hawakubaliani na dira ya Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo yeye mwenyewe ndiye kielelezo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na tatizo haya yote yanayotokea si watumishi wa uongo ambao Yesu Kristo alisema siku za mwisho watatokea makristo wa uongo na hao watadanganya wengi. Hao watu wamekuwa hivyo kwa sababu kuna wengine walikubali kuingia, waliitikia wito wa Yesu, lakini wameikataa katiba yake. Hawaishi sawasawa na katiba, hawaishi sawasawa na hotuba ya mlimani. Maisha yao hayaendani, kwa sababu hii hotuba ya mlimani, Yesu alipokaa na wanafunzi wake wakamsikiliza kwa makini, na walipomsikiliza kwa makini, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Walipomsikiliza kwa makini, wakatafakari, wakashika kile ambacho wamefundishwa na wakawa tayari kutendea kazi neno la Mungu. Haleluya. Wakawa na mwitikio mzuri, wakatii na kuheshimu ile katiba kwa gharama yoyote ile. Ndio maana walikuwa tayari hata kuteswa kwa kuheshimu na kutii katiba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati wakaambiwa, wakazuiwa wasiendelee kuhubiri kwa jina la Yesu. Na ili kuwakomesha, maandiko yanasema wakavuliwa nguo zao, wakachapwa fimbo hadharani, wakapewa onyo, wakaambiwa msiendelee, tusiwasikie mnatajataja hili jina la Yesu. Lakini wakawa na majibu kwa wale watesi wao, wakawaambia imetupasa kumtii Mungu na wala si wanadamu. Wakawa tayari kulipa gharama, gharama ambayo ilikuwa inatokana na wito wao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tunaona utendaji wao ukawa ni mzuri, haki yao ikazidi, haki yao ikaonekana, wakawa wamejitofautisha na watu wengine. Kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 20, Mathayo 5 mstari wa 20 tunasoma hivi: maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Unaona hii katiba au mafundisho ya mlimani yakawa na athari, yakawa na impact kwa viongozi na wafuasi wa Yesu Kristo. Ile athari ikaonekana katika utendaji wao mzuri. Tunaona haki ikafanya nini? Yesu anawaambia kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo hamtaingia. Yaani kipimo ambacho kingewatofautisha wanafunzi wa Yesu na watu wengine, watumishi wa Yesu na watumishi wengine, ni haki yao kuzidi, kutenda haki.
Haki yao iweze kuzidi. Na mstari ule wa 46 mpaka 47 tunasoma hivi: maana mkiwapenda mnaowapenda ninyi, maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaona mitume walifanikiwa, yani walikuwa na utendaji mzuri, utendaji wa kiwango cha juu, kiwango kilichotukuka. Hata tunaona kwenye Biblia kuna kitabu chao maalum kinachoelezea matendo yao walioyafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Ni kwa sababu walitii na kuheshimu katiba ya ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini tunamwona kuna watu wengine katika Biblia ambao waliheshimu katiba. Haleluya. Tangu mwanzo Mungu alikuwa na katiba yake kwenye ufalme. Katiba ya ufalme wake ilikuwepo tangu mwanzo. Wale walioheshimu walifanikiwa. Wale ambao hawakuheshimu hawakuweza kufanikiwa. Waliweza kushindwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona baada ya Mungu kumuumba mwanadamu na kumtengenezea bustani nzuri ya Edeni na kumweka katika bustani ya Edeni, alimpa maelekezo au mwongozo. Mwanzo 2:16-17. Unaona maelekezo au maagizo. Hiyo ndio katiba yao ambayo ingewafanya waishi vizuri. Sawa? Kwa sababu hata huo ufalme wa shetani aliutwaa kwa kuwaadaa, kwa kuwadanganya Adamu na Hawa. Shetani asingekuwa na ufalme, huu ufalme angetoa wapi shetani? Lakini aliupata kwa sababu ya kupewa na Adamu na Hawa. Kwa hiyo walipewa, tunaweza kusema hapo ndio ilikuwa hotuba yao ya mlimani, walikutana na Mungu wakapewa namna ya kuishi. Lakini kwenye mtu mwingine tunaona katika Agano la Kale, Yoshua. Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 8 anasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona mafanikio ya Adamu na Hawa kuendelea kuishi katika bustani nzuri ya Edeni ni pale ambapo wangeweza kufanya nini? Kuangalia kutenda sawasawa na yale maagizo ambayo walikuwa wameagizwa, na ndipo wangeendelea kufanikiwa kuishi katika bustani ya Edeni, na wala tusingekuwa na ulimwengu huu mwovu ambao una matukio mengi mabaya sasa hivi ambayo yanatokea.
Hivyo unapotazama vyombo vya habari unaona hivi, hujagundua tu kwamba wakati tulionao ni wakati wa ajabu sana. Watu sasa hivi wanabomoa makaburi. Wanabomoa makaburi, wanachukua si vitu gani? Yaani alafu hata ukiangalia hivyo vitu wanavyochukua yaani inashangaza. Watu wanawaua watoto wadogo. Yaani kuna matukio mabaya na ya kutisha. Yaani sasa hivi mpaka hata wale watangazaji wanakupa tahadhari. Wanakwambia samahani kwa hizi picha tunazokuletea. Kama unaweza kuvumilia angalia. Kama huwezi kuvumilia afadhali usitazame. Tunaishi katika kipindi kibaya sana, nyakati za hatari ambazo zilitabiriwa katika Biblia ndizo ambazo zinatokea sasa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini hayo yote yanatokea, watu wameacha hotuba ya mlimani. Wamesahau kwamba hotuba ya mlimani ndiyo yenye kila kitu, ndiyo inayoamua maisha yao yaweje, ndiyo inayoamua hatima ya maisha yao. Kama ambavyo tumeona Adam nao wakafanya masiara, wakafanya utani, lakini unaona gharama ambayo waliilipa na tunayoendelea kuilipa. Mungu atusaidie sana. Lakini tunapomwangalia Yoshua anapoambiwa yeye ni tofauti, yeye alipoambiwa kwamba maneno, angalia ukatafakari maneno yote ambayo umeamriwa, ndipo utakapoweza kuifanikisha njia yako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno haya usiku na mchana, ndipo utakapoifanikisha njia yako. Tunaona mafanikio ya Yoshua yalitokana na kuheshimu katiba. Ndipo unapata ushuhuda wa kushangaza wa Yoshua, ushuhuda ambao hata wanasayansi wanakubaliana. Kwenye Biblia mwandishi anasema Yoshua alipokuwa anapigana akaona anataka kupata ushindi na giza linakuja. Mwandishi anasema akasimamisha jua. Lakini Yoshua hakusimamisha jua kwa mujibu wa sayansi. Alisimamisha ule mzunguko. Wanasayansi wanaamini kwamba dunia huwa haya majira yanabadilika kutokana na mzunguko. Dunia inapojizungusha kwenye muhimili wake, na ndio inazalisha usiku na mchana, masika na kiangazi, sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo maombi ya Yoshua yakasimamisha ule mzunguko, na hata wanasayansi wanasema kwamba wanapoangalia kwenye utafiti wao, ni kweli kuna wakati dunia, mzunguko wa dunia ulisimama. Lakini ukija kwenye Biblia, unajua wanasayansi wakati mwingine wanathibitisha kile kilichoko kwenye Biblia, japo vingine wanafeli. Kama wanaposema mwanadamu alikuwa nyani, kwa hiyo yani yale mabadiliko ndio yakamfanya akawa mwanadamu kama hivi tunavyoishi. Lakini kwa sababu wao hawajasoma kwenye kitabu Biblia ina kitabu cha Mwanzo, Genesis, mwanzo wa kila kitu. Ukisoma hapa unapata mwanzo wa hii dunia, ukisoma hapo unapata hata mwanzo wa mwanadamu, asili ya mwanadamu, ilikuwaje mwanadamu akatokea. Maandiko yanasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake na sura yake. Kwa hiyo kuna mengine ambayo wanasayansi na wenyewe wanathibitisha kulingana na maandiko, lakini kuna mengine wanachemka. Kwa Kwa sababu wanasayansi hawana Mungu pia hawajaokoka. Shetani anaweza akawatumia tu kupotosha ukweli pia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tumezungumzia habari za watu wengine, lakini sisi pia ni sehemu ya kanisa lile ambalo tumesema habari yake, kanisa la siku za kwanza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na sisi hiyo hotuba ya mlimani inatuhusu kama tunataka tufanikiwe. Biblia inatuita sisi kuwa ni watu wa miliki ya Mungu. Haleluya. Na sisi tuko kwenye ule ufalme. Haleluya. Kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari ule wa 9 tunasoma hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona sasa, maandiko haya yanatutambulisha sisi kama kanisa kwamba tumo kwenye ule ufalme. Haleluya. Na kwa sababu tumo kwenye ule ufalme, muhimili wetu wa mafanikio ni pale tutakaposimama kwenye katiba, kuheshimu katiba ya ufalme ambayo ni mwongozo, ambayo ni dira inayotupa mwelekeo katika mafanikio. Wote waliofanikiwa waliathiriwa tu na hayo mafundisho. Mafundisho ya ufalme ndiyo yaliyoamua waweze kuwa wapi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kinyume chake sasa, watu walioko kwenye ambao wanasema wameokoka na wameitikia wito, kwa sababu wito tulioitwa, tumeitwa kwa ajili ya wokovu wetu, lakini pia tumeitwa kwa ajili ya huduma. Na hayo majukumu yote mawili haya yanahitaji mwongozo, yanahitaji katiba, kuifahamu, kuiheshimu, kuitii na kuitekeleza kwa gharama yoyote. Ndio sababu unapoamua kubadilisha uraia, Unapoamua kuchukua uraia mwingine, kuna masharti ya kwamba kule ulikoishi wewe ulikuwa unaishi namna hii, lakini huku sasa unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa uishi kama sisi huku tunavyoishi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na ndio maana huwa kuna viapo. Viapo kwa viongozi, lakini pia viapo kwa wale wanaoongozwa. Wale viongozi wanaapa kutovunja na kukiuka ile katiba, lakini wale wanaoongozwa pia wanakubali kutii sheria zilizomo kwenye katiba. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Ndio maana sasa Yesu anapoanza hotuba yake ya mlimani, mstari ule wa kwanza mpaka wa 12, anazungumzia juu ya raia wa ufalme wa Mungu. Mstari wa kwanza mpaka ule wa 12 anazungumzia raia wa ufalme wa Mungu. Ule mstari wa 3 anaanza kutoa heri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari ule wa 3 anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Anawazungumzia watu wa uraia au watu wenye uraia katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaona anawatia moyo kwa kuwatamkia zile heri. Kuna heri 9 hapo anazozitaja Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Anawatia moyo kutokana na vikwazo ambavyo wanaweza kuvipata kwa kuamua kutii na kutekeleza katiba katika ufalme wa Mungu. Anawatia moyo. Mstari ule wa 3 mpaka ule wa 12. Anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Anamaanisha nini? Ni heri watu wenye unyenyekevu kwa kukubali kuhitaji msaada wa Mungu katika kila jambo, na watu wa namna hiyo watafurahia ufalme wa Mungu kwa sababu uliwekwa kwa watu wa namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Maskini wa roho ni watu ambao ni Nyenyekevu, ambao wamekubali kuhitaji msaada wa Mungu katika kila jambo, na kwa sababu hiyo watafurahia ufalme wa Mungu kwa sababu uliwekwa kwa watu wa namna hiyo. Mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Huzuni, upole, njaa na kiu ya haki inamaanisha wale wanaohuzunika kwa sababu ya nguvu ya dhambi duniani, huzuni yao itageuzwa kuwa furaha dhambi itakapokuwa imeondolewa kabisa na wenye haki kurithi nchi. Sehemu nyingine Yesu anawaambia wale waliokuwa wanacheka, naambia ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa sababu mtaomboleza. Anawapa heri wanafunzi wake wanaolia, kwa sababu wao watafurahi. Na Yesu anawaambia huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Sema ninyi mtahuzunika, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Sema watairithi nchi. Watairithi nchi. Haleluya. Mstari ule wa 7 mpaka wa 8 anasema heri wenye moyo safi, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Wenye rehema na moyo safi. Watu wanapotambua ukubwa wa neema ya Mungu waliopewa, wataonyesha neema zaidi kwa watu wengine, nao wenyewe kupewa neema zaidi na Mungu. Kama kwa mioyo yao safi wanajitahidi kumpendeza Mungu bila ya kujipendeza wenyewe, watapewa thawabu vizuri sana wakiweza kumwona na kumtambua Mungu mwenyewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari ule wa 9 mpaka wa 10. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Wapatanishi, wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Katika watoto wa Mungu, tabia ya baba yao inaonekana kwa kuonyesha bidii ya kuwasaidia waliogombana kurejesha uhusiano tena. Wanathibitisha kuwa raia wa kweli wa ufalme, wakisimama upande wa Mungu dhidi ya uovu na udanganyifu wa watu, ingawa wenyewe wanaweza kuudhiwa kwa matokeo hayo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona, pamoja kama nilivyotangulia kusema kwamba tunaishi katika siku za mwisho, kumekuwa na uovu na udanganyifu mwingi wa watu. Lakini tunapoendelea kusimama na kuwa na tabia njema, tabia ambayo ni ya baba yetu, tunakuwa na matokeo mazuri. Mstari wa 11 na 12 anasema, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Sehemu nyingine kwenye Petro anasema mtu asiteswe kama ni mwizi au muuaji, bali ateswe kama ni Mkristo. Kuna mateso ambayo yanawapata watu wa Mungu kwa sababu tu ni Wakristo, kutokana na imani yao. Unaona, Stefano alipigwa kwa mawe kutokana na imani yake. Hapo ndipo inapotokea nini? Tofauti. Kuna watu wengine ambao wanapata mateso, lakini yale mateso yanatokana na wao wenyewe kukiuka, kuishi kinyume na katiba ya Mkristo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwenye Injili ya Luka sura ile ya 6 mstari wa 24 mpaka 26 tutamalizia kuona ole hizo, kwa sababu huu mstari wa kwanza mpaka wa 12 Luka pia kaandika kwenye ile sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 26. Injili ya Luka 6 24 26. Nitasoma. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Sasa tunaona kinyume na heri, kinyume na watu ambao wako katika ufalme, wanaishi katika mwongozo, wanaishi sawasawa na katiba ya ufalme. Kinyume chake sasa kwa wale ambao hawaishi, hawapo tena kwenye zile heri 9 ambazo Yesu amezitaja, lakini kinyume chake wanakutana na ole. Anasema kinyume cha watu wanaoyapa mapenzi ya Mungu kipaumbele, tumeona hao ndio wanaheri sasa, lakini kuna watu ambao wenyewe hawayapi mapenzi ya Mungu kipaumbele, yaani hiyo katiba au hayo mafundisho. Ndio maana tukasema hotuba ya mlimani na maisha ya nani? Ya Mkristo. Kuna Wakristo ambao wameyatupilia mbali, hawayajali, wanayapuuza mafundisho ya Yesu Kristo. Kinyume chake ni kwamba watu wengine wanaweka bidii yao yote ili kuboresha maisha ya binafsi, kama ambavyo tumesoma, wanapewa ole kwamba wao kipaumbele chao haikuwa kutii na kuweka bidii sawa sawa na mafundisho ya neno la Mungu, lakini wao kipaumbele chao ni kuboresha maisha yao ya kibinafsi. Na hii roho ndio iko, yani ndio imechukua kasi, ndio imelivamia kanisa. Yaani sasa hivi watu wanafukuzana na maendeleo tu ya hapa duniani, wanafukuzana na mafanikio tu ya hapa duniani, na wanaweza kufanikiwa kukusanya mali nyingi, kwa sababu mafanikio ya hapa duniani mtu yeyote anaweza tu akafanikiwa akiweka bidii, awe na Mungu hana Mungu, anaweza akafanikiwa. Kwa hiyo anaweza kukusanya mali nyingi, kujenga maisha ya kujiridhisha, kama yule mwenye shamba ambaye mwaka huo alipata mavuno mengi, hata zile ghala zake zikawa hazitoshi. Akasema nitavunja hizi ghala, nijenge ghala nyingine, nijaze mali, nijaze mazao ambayo nimeyapata.
Alafu nile ninywe nifurahi, nistarehe. Akaambiwa hapa ulimwenguni sio mahali pa kustarehe. Akaambiwa usiku wa leo roho yako inatakiwa, hivyo vitu ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Kipindi tulicho nacho, moja ya mambo yanayolisonga kanisa ni tamaa ya mali. Ndio maana Yesu alisema hamwezi kumtumikia Mungu na mali, haiwezekani. Mali sio kitu kibaya, lakini kisitangulie, kisiwe zaidi ya Mungu, kwa sababu katiba iliyoko kwenye ufalme wa Mungu hairuhusu kitu chochote kitangulie au kitu chochote kiwe mbadala wa Mungu au kitu chochote kichukue nafasi ya Mungu. Na hapo ni wewe sasa kujua Mungu ana nafasi gani katika maisha yako. Nafasi yako umeitoa wapi zaidi? Na unaweza ukafanikiwa ukajenga maisha ya kujiridhisha na kupata sifa, za mwisho wake utasifiwa tu. Wewe ni tajiri, wewe sijui ni mtu maarufu, wewe sijui ni kitu gani, Na tayari utakuwa umekwisha kupata thawabu yako. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkifanya hayo yote kwa ajili ya kutazamwa na watu kama mataifa wanavyotazamwa, wanavyofanya ili watazamwe, tayari wameshapata thawabu yao, wameshapata thawabu yao hapa hapa. Hawezi kupata katika ufalme wa Mungu. Wakati ujao sasa, kwa sababu hao thawabu yao si wameipata hapa, wakati ujao watajikuta wakiwa yale matokeo yatakayotokea, watakuwa wamekata tamaa, watakuwa na masikitiko na kujuta na kuona wamepata hasara ya milele. Yaani vile vitu ambavyo walivitegemea, walivyovitumainia haviko tena, havijawasaidia kitu chochote. Ndio maana kwenye katiba ya ufalme Yesu anawaambia watu msijiwekee hazina wapi? Duniani, mahali ambapo kuna uharibifu mwingi. Moto unaweza ukaunguza, wevi wanaweza wakaiba, lakini nondo wanaweza wakaharibu zile mali. Anawaambia nitawaonyesha mahali ambapo mtaweka nini? Hazina zenu. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tulikuwa tunaweka msingi, lakini ndio tumeanza, tumeangalia kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5. Leo tumeangalia tu mpaka mstari wa 12. Tumegusa tu mafundisho ambayo Yesu alianza nayo. Unajua siku zote unatakiwa uwe makini pale kitu kinapoanza au jambo linapoanza, kwa sababu hapo ndipo panapowekwa nini? Msingi. Sawa? Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa anawawekea msingi wanafunzi wake. Haleluya. Alikuwa anawawekea msingi wanafunzi wake, au alikuwa anaonyesha ufalme, au mtu akiwa kwenye ufalme, akiwa raia. Ni kama vile Yesu alikuwa anatambulisha ufalme wake, kwamba mtu akiwa raia wa huo ufalme ataweza kunufaika vipi. Sawa? Na yule atakayekosa kuwa kwenye huo ufalme atapata hasara gani? Ndio maana akasema kuna heri, akataja heri zile 9, lakini akataja na ole kwenye Injili ile ya Luka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Yaani hii katiba ya ufalme ndio itakayotufanya siku moja tuwe kule mbinguni. Ndio kibali chetu, ndio pasipoti yetu. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja akaimba, panapo msalaba kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni kisicho cha kanisa. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalo zidi yote. Asifiwe, asifiwe Mwokozi. Hii kale nilitembea iko kwenye tenzi au iko kwenye kale nilitembea nikilemewa nini, nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso. Usifiwe, usifiwe msalaba, lisifiwe, lisifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote. Asifiwe, asifiwe Mwokozi. Hata nilipofika mahali pa msalaba, palinifaa sana, sitasahau, sitasahau kamwe. Usifiwe, usifiwe msalaba, lisifiwe, lisifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote. Asifiwe, asifiwe Mwokozi. Hicho ndicho chanzo cha kufurahi, cha kufurahi kwangu. Hapo ndipo, hapo ndipo muziki ulipo nitulia. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote. Asifiwe, asifiwe Mwokozi. Panapo msalaba kinatolewa cha kuingia mbinguni, kisicho cha kanisa. Usifiwe, usifiwe msalaba, usifiwe, lisifiwe kaburi la Bwana linalozidi yote. Asifiwe, asifiwe Mwokozi. Yule Bwana mjinga likwenda bila cheti, kitumai kuingia kama walio nacho. Usifiwe, usifiwe msalaba, lisifiwe, lisifiwe kaburi la Bwana linalozidi Akaulizwa, atafanya kitu cha tofauti katika maisha yako. Maisha yako yatabadilika, hayatakuwa vile yalivyokuwa. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa upendo wako wa ajabu. Umeendelea kunisikizisha sauti yako siku ya leo tena, ukinitaka niweze kuwa na uhakika katika maisha kwenye ufalme wako. Mungu mwema, ninaomba unisaidie kushindwa kwangu, mambo ya kukosesha yaliyonikosesha na kuniondolea sifa za kuwa katika ufalme wako, ninatubu, ninaomba unisamehe. Ninaomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu inisaidie na kuniwezesha kufanya vile unavyotaka. Ninajua pasipo wewe mimi siwezi jambo lolote. Hivyo ninakuhitaji kila saa na kila wakati. Unisaidie, uniongoze, unipe mwelekeo. Ninakushukuru kwa sababu neno lako ulilolituma halitashuka bure, litafanikiwa na limefanikiwa katika maisha yangu. Ninaomba hivi nikiamini na kusema asante Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu unanipenda. Unanipenda upeo Bwana. Ninakushukuru. Asante Yesu. Na watu wote tumshangilie Mungu zaidi na zaidi. Shangilie Mungu. Shangilie Mungu, mpe Mungu utukufu. Pigie makofi na vigelegele. Shangilie Mungu. Shangilie Mungu. Shangilie Mungu zaidi na zaidi. Haleluya. Kama kuna mtu yoyote anahitaji lolote na anahitaji maombezi, basi anaweza kaja hapa mbele, tutaomba kwa ajili yake. Kama unahitaji lolote, unahitaji Mungu akutendee, Yesu Kristo aliyetenda miujiza katika kanisa la siku za kwanza, ni yeye yule, hajabadilika, yuko mahali hapa. Atakugusa kwa mkono wake na utapokea uponyaji. Kama kuna mtu anahitaji lolote, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuwe na matarajio ya kukutana na Mungu. Tusifanye ibada kama desturi tu, na hapo tutamwona Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu mwema, tunakushukuru kwa uaminifu wako na upendo wako kwetu. Asante kwa ajili ya ujumbe huu. Tunawaombea wote ambao watasikia ujumbe huu kule waliko, waguse Bwana, kutana na haja za mioyo yao, kama ambavyo tumekuona katika ibada hii. Kutana nao kwa uwepo wako wa ajabu na wa kushangaza. Kambariki kila mmoja aliyesikiliza ujumbe huu na atakayesikiliza ujumbe huu Baraka uliyokusudia katika maisha yake iweze kuwa kwa utukufu wa jina lako. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atubariki.